Asifiwe. Wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu tena siku ya leo ya kumshukuru Mungu kwa neema yake na uwezo wake na nguvu zake Roho Mtakatifu, kibali ambayo amenipa niweze kusimama mbele za watu wake, niweze kuitoa kila ambacho amenipa leo mbele zake na mbele za watu wake. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya babangu wa kiroho Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu niko naye huduma Lazaro Wade. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnaonifuatilia, mlioko nchi mbalimbali, mlioko Tanzania, mlioko mikoa yote ya Tanzania, mlioko Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika lote, mlioko dunia mzima, mlioko nchi za Ulaya zote, mlioko dunia mzima, nasema wote mbarikiwe na Mungu aliye hai. Amen. Basi siku ya leo acha niende nikatoa ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu amenipa kama ifuatavyo. Ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2022. Ilikuwa ni muda wa asubuhi, ni saa 4 hivi, nikiwa kwenye ibada ya siku ya Jumapili. Nikiwa ibadani, kuna jambo ambalo Mungu alikuwa amenipa, akawa ananiuliza swali, kwa nini sasa hivi ajali zimekuwa nyingi katika taifa la Tanzania? Ajali zimekuwa nyingi sana, vinatokea kila siku, vinatokea maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kaniambia Tanzania wameisarau maombi ya wateule wa Mungu. Vinaanza kuitwa maombi kelele. Kuna utumishi wa Mungu, kuna kama mkoa mmoja hapa, watumishi hapo kuna ambao wameshaitwa na wengine hapa wanaanza kupelekwa mahakamani kwa sababu ya kuitwa maombi ni kelele. Maombi inaitwa kelele kwa sababu viongozi wa serikali ya Tanzania wameingia katika hizo nafasi za uongozi, wakaona wao wamesharidhika na maisha, wao wameshafika mahali, kwa hiyo hawahitaji tena maombi, hawahitaji tena maombi. Na ndio maana hata leo jina la Mungu hawaitambui tena, wanaitambua jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanaitambua jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ndiye Mungu, imekuwa ndiye Mungu, na kinachowadanganya ni hizo nafasi za hizo vyeo, hizo nafasi ambavyo wanazo ndio inawadanganya, na wanaona wamefika mahali, yani hapa sisi tumeshafika mahali penyewe. Acha nisome kitabu cha Mithali, acha nisome kitabu ile cha Mithali. Haleluya. Mithali 16, Mithali 16 tanzia mstari wa 25 na kuendelea, inasema, iko njia uonekanao kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Iko njia uonekanao sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Viongozi wa serikali ya Tanzania, mmepata hizo nafasi, nyie ni viongozi za wananchi, mmefika hiyo nafasi, mmeona hiyo njia ya uongozi ni sawa, mnaona ni sawa, mnaona ni sawa. Kwa hiyo mnaona hiyo ndio uzima wenu, mnaona hiyo ndio uzima wenu. Kwa hiyo sisi, mnasema sisi hatuna tena haja na maombi, hatuna tena haja hapa. Wanaopiga kelele ni watu wenye shida, maskini. Maombi naonekana leo ni kelele.
Lakini kuna siri moja nataka niwape. Maombi ni zaidi ya nyuklia. Maombi ni zaidi ya nyuklia. Maombi ni zaidi ya mabomu za nyuklia. Ni zaidi. Maombi ni zaidi ya silaha zote ambazo wanadamu wanaitengeneza. Maombi ni zaidi ya hayo. Maombi ni zaidi ya hayo. Kwa hiyo mnapoendelea kuwachokoza hao na kuwafunja watu mwao, wanapoendelea kumlilia Mungu, hapo Mungu hatanyamaza. Mungu hatanyamaza. Mungu hatanyamaza. Maana hiyo ndio silaha, hiyo ndio silaha, hiyo ndio silaha. Mungu hatanyamaza. Ndio inasema nafsi yake mfanya kazi hujifanyizia kazi, maana kinywa chake humtia bidii. Mtu asiyefaa ni kitu, Mtu asiyefaa kitu huchimba shimo la madhara. Huchimba shimo la madhara. Huyo huyo mtu anaona kwamba yeye yuko vizuri kabisa, anasema katika midomo yake mna moto uteketezao. Hizo matishio hapo, kiendelea kupiga kelele, tafungia huyo kanisa, tafungia huyo huduma, tapelekwa mahakamani. Nasema mtu mtupafu ukondesha vitina, Na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Mtu mkali humshawishi mwenzake muongoza katika njia isiyo njema. Hapo kwa una hiyo nafasi hiyo, unanishawishi kama mimi nipite njia ambayo sio njema. Watu ambao wameokoka, watumishi wa Mungu, hatuwezi kuishi bila maombi. Afumbua macho, kusudi lake ni kuwaza yaliyopotoka. Yaani hapo akifungua tu macho yake anaanza kuwaza yaliyopotoka. Aikasa midomo yake hutokeza mabaya. Kichwa chake mvi ni taji ya utukufu, kama ikionekana katika njia ya haki. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu atawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Wewe kama kiongozi unatakiwa utawale hiyo roho yako. Unatakiwa utawale hiyo roho yako kama rais, waziri mkuu, mawaziri, makamu wa rais, wote mnatakiwa mtawale roho zenu. Mjue kwamba na ninyi ni wanadamu. Mjue kwamba na ninyi ni wanadamu. Usione kwa kuwa umekaa kiti ambacho wanadamu wameitengeneza hapo ikakupa kiburi, ukaanza kuona kwamba wewe umeshafika mwisho. Yaani umeshafika mahali penyewe. Umeshafika mahali penyewe. Tambueni Mungu yupo, anaweza hata kama msipoitaka, lakini yeye yupo. Yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Nasema asiye, sorry, nimeshasoma ila anasema kura hutupwa katika mikunjo ya nguo, lakini hukumu zake zote ni za Bwana. Kura zinapigwa, zinakusanywa, lakini hukumu zake ni za Bwana. Hukumu zake ni za Bwana. Kwa hiyo Tanzania, serikali ya Tanzania, sikia, hizo ajali haiwezi kuzuiliwa hata kama maaskari watasimamaje, atafanyaje. Shetani ndo analeta ajali. Mungu, siku hiyo tarehe 11 nilikuwa kuna mahali nimetokea, ikatokea punda, hatujui hata mahali ilipotokea.
Nishangaa tu dereva anaanza kukwepa, anaanza kukwepa ile punda. Akasema hii sio punda ya kawaida. Ile dereva akasema inabidi nimgonge huyu, maana nikikwepa nikienda huku pembeni nitawaangusha watu. Kwa kuwa nilikuwa kwenye hilo gari nikazidi kumuita Yesu, Yesu, nikazidi kuendelea kuomba. Ile dereva aligonga ile punda, alikanyaga. Lakini cha ajabu ile punda alikanyagwa na gari limgonga ikapita juu yake. Alafu gari ilipopita tunashangaa, tunaona punda anaamka, anatembea, anakimbia. Sasa unaona vingine sio akili za madereva, vingine ni mapepo, majini, wachawi wanatokeza katika njia ili walete ajali ya kunywa damu za watu. Sasa pasipo maombi hayo hayataondoka, hayataondoka. Kama hiyo sasa hapo dereva alikaa juu, punda ametokea tu ghafla, punda ametokea tu ghafla. Sasa hiyo ni punda gani hiyo ambao gari imemkanyaga ikapita juu yake kabisa, ikapita juu yake. Baadaye gari imepita juu yake, punda anainuka alafu anakimbia. Naona hizo kuna vituko vingi viko barabarani. Sasa mnapoanza kukataza hapo, wengine hapo unaanza kusema maombi ni kelele. Tena hata maombi za usiku. Maana hiyo wengine hivyo wanaomba hiyo usiku hapo au kwenye ile muda za asubuhi kuombea wasafiri. Sasa hivyo hizo ajali hizo zinatoka kwa sababu watu hawataki Mungu. Sababu maombi imeonekana ni kelele. Viongozi mlio kwa madarakani mnaanza kuidharau, mnasema maombi ni kelele. Acheni hiyo tabia. Acheni hiyo tabia. Na wewe hiyo itakutokea. Nashangaa hapo unaenda kwenye msafara wako nakimbiza hapo, nashangaa hapo haya yanatokea. Maombi sio kelele. Acheni hiyo. Acheni kuita maombi ni kelele. Maombi si kelele. Maombi ni kuzungumza na Mungu, njia ambayo wanadamu wanazungumza na Mungu, wanaongea na Mungu na wanawaambia shida zao. Kwa hiyo maombi si kelele. Ni si sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Acheni kanisa la Mungu waendelee kuomba. Acheni watumishi wa Mungu waombe Mungu. Wale ambao wanaomba Mungu waacheni waombe, msiwe nasema kelele. Kama wanaenda kuishitaki kwamba wanapiga kelele, sio kelele. Hiyo sio kelele. Watu wanamuomba Mungu. Kwa hiyo nawasihi sana kwa huruma zake Mungu, hebu angalieni hiyo namna hapo. Hebu acheni hiyo. Acheni hiyo. Kama nyie mnaona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye Mungu, kuna ambayo hamsujudii, kama hatusujudii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ndiye Mungu. Tunaye Mungu wa miungu, mfalme wa falme, Bwana mabwana, mkuu wa wakuu, serikali kuu ya mbingu ambayo si iliyotengenezwa na wanadamu, ni serikali ya Mungu ambayo hakuna anayeweza kumtikiza wala kumuimbisha. Kwa hiyo natakiwa hilo mjue kwamba yupo Mungu awezaye kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo msije mkaanza kusahau kusema maombi ni kelele. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Amen.